Bana, tuko na mzee wa pasi mingi mingi, pasi milioni, mzee wa Simba Ulaya. Pasi mingi mingi, kwema?
Fresh fire moto. Wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fine, niko moto kwa kweli kakaangu. Yeah.
Bana Pasi, hapo jana tulisikia ama tuliona kwenye kurasa za mitandao ya kijamii Simba mnyama akimtambulisha kocha ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa Stellenbosch. Pengine kwako wewe ujio wa mwalimu mpya ndani ya kikosi cha Simba umeutazamaje na unauzungumziaje kwa ujumla?
Kwanza ni jambo la heri, jambo la faraja. Wana Simba wote tulikuwa tunamhitaji kocha, kweli kocha amekuja. Sio meneja, ni kocha. Kwa hiyo ni jambo la heri.
Kwa nini sio meneja?
Sababu aliotoka alikuwa meneja, hakuwa kocha, lakini sasa hivi kaja kocha.
Hakuwa kocha.
Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri, ni kocha mzuri. Sasa hapa kinachotakiwa tu sisi wana Simba ni kumpa nguvu, na apewe nguvu na nani? Aanze kupewa nguvu na uongozi na wachezaji, na sisi mashabiki kazi yetu kuendelea kuisupport timu yetu. Kwa CV zake ni kocha mzuri mno, mzuri sana, na hasa wachezaji tulikuwa nao. Nimefarijika, nimefurahi sana pasi na shaka na yote. Jambo la heri, timu kubwa kama Simba lazima iwe na kocha mwenye viwango vya juu. Kwa hiyo ni jambo zuri, nimefarijika sana kakaangu.
Kabla ya ujio wake tuliwahi kuzungumza mimi na wewe ukaniambia kwamba Simba kama wanaleta kocha mwingine basi Matola aondoke aletwe mwingine mpya au Matola apewe timu kwa ujumla. Sasa ameletwa kocha mwingine na Matola yupo mnyamani.
Sidhani, lakini tegemeo langu, kwa sababu kila kocha anayekuja watu wanamsema vibaya Matola, kila kocha anayekuja watu wanamsema vibaya Matola. Kwa hiyo hata mimi binafsi nikaona basi kama kuna uwezekano basi Matola awe kocha wetu. Sasa kama vipi akija mwalimu mwingine tena isije tena ikawa yale yale, akitoka mwalimu aonekane yeye hivi na hivi, yani wamjengee mazingira. Kama kweli tunamhitaji Matola basi awe kwenye technical bench moja kwa moja, awe kama kocha mkuu. Lakini yeye anakuwa kocha msaidizi. Kuna nyakati kuna makocha wa kigeni wakija wataki kusikia ushauri wa wazawa kama vile. Kwa hiyo hii naye inamsababishia kufanya kazi kwenye nyakati ngumu, hasa kwa baadhi ya mashabiki ambao wao kazi yao kubwa ni kutaka tu matokeo ya ushindi, wakati hawaelewi kwamba mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu pamoja na kushinda. Hivi vyote vitatu vipo. Kwa mimi kama mimi mzee wa mipasi mingi mingi, nilikuwa na washauri tu viongozi, kama kuna uwezekano ndio hivyo, wameshindwa kumpa timu sasa Matola, basi wangempa hata fursa akatafute shavu sehemu nyingine. Kwa kocha alikuwa nao Matola, nina imani kabisa ni kocha mzuri mno. Sema hii watu wanampiga kelele hii, wanampiga kelele. Kwangu mimi sipendagi mtu anasema sema tofauti tofauti, na nimefarijika, nimeona John Bocco yuko kocha wa timu wa miaka 17 madogo miaka 20. Wakati anaondoka naye ilikuwa iwe hivyo, lakini nikashangaa ilikuwaje hadi akaondoka. Lakini nimefarijika kuona John Bocco ni mchezaji ambaye mwenye mafanikio na ni kocha mzuri. Kwa hiyo vipaji tulikuwa tunavichukua kule tunavileta kwa wakubwa. Ni jambo la heri.
Sasa hivi sasa ndani ya Simba kwa ujio wa kocha huyu mpya, unaona pengine lile tatizo ambalo Simba walikuwa nalo likienda kupata limeshapata tabibu?
Kwangu mimi unaangalia mpaka tulipofikia Simba Sports, unaona kabisa makosa mengi sana tunayokuwa tunafanya ni kuto kuzitumia zile nafasi. Nafasi zinatengenezwa tunakosa kuzitumia. Sasa pale huwezi kumlaumu mwalimu kwa sababu timu inakwenda inafunguka inafika hadi golini, unakosa nafasi. Sasa unategemea nini pale? Utamsemaje mwalimu? Kama timu ingekuwa haizitumii zile nafasi sawa, hawapati zile nafasi, lakini nafasi wanapata. Kwa hiyo hapa na imani kabisa dua zetu na sala zetu ndio zitakazoiokoa timu yetu. Hii kosa kosa zitapotea. Na imani kabisa kaka.
Kocha Steve Barker uzoefu wake ndani ya soka la Afrika si wa kubeza, kwa sababu amecheza kama mchezaji, lakini amekuwa kama kocha, na msimu ulioisha alikuwa ni mwana nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine unaona uzoefu huu ukija kuleta kitu ndani ya kikosi cha Wanarunyasi?
Ndio maana yake kwanza kikosi tunacho.
Kikosi tunacho, na japo injury kidogo zimetuletea shida. Unajua kwenye timu ya mpira wa miguu unapokuwa tayari una wachezaji ambao unawategemea wakupe matunda, afu ghafla binivu muda mchache wanakuwa na injury kidogo, inakuwa inaumiza sana. Isipokuwa kitakachosaidia ni tunakwenda Mapinduzi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, wako kwenye timu za taifa, na waliokuwepo najua mwalimu kwenye kombe la Mapinduzi atajua jinsi aandae timu ya aina gani. Kwa hiyo mimi binafsi nakuwa sina wasiwasi na timu yangu na mwalimu nilokuwa naye, na hata wana Simba wote nafikiri wanalielewa. Kosa kosa zetu zote bwana, zile za kugonga gonga mwamba zinanichanganyaga sana kichwa kakaangu.
Umezungumzia Mapinduzi hapa. Kuelekea Mapinduzi tumeona vilabu vyote vinne, kwa maana ya vilabu top kwenye ligi kuu kandanda vipo kwenye michuano hiyo. Hapo nazungumza Yanga, Azam na Singida, Simba. Pengine unaiona wapi nafasi ya Simba kwenye kombe hili, ikiwa rekodi zinaonyesha misimu ya hivi karibuni Simba hajawa na matokeo mazuri ama hajawa na mwendelezo mzuri kwenye mashindano haya ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar?
Kwa usajili tuliofanya sina wasiwasi. Kwa Zanzibar sina wasiwasi. Timu nayo ya kucheza Zanzibar na kupata matokeo sahihi. Sina wasiwasi na yote, naiona kabisa timu yangu tunakwenda fainali. Tunakwenda fainali, wachezaji wa kucheza fainali kombe la Mapinduzi ninao. Tunakwenda kitaifa, tunakwenda kucheza fainali, kwenda kuwafurahisha ndugu zetu wakina Jabu Hamisi wa Zanzibar. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa hilo ya kakaangu.
Wanasema mechi imeisha hii.
Pinzani kazi wanayo.
Hatari sana.
Kwa kweli mechi inaweza ikamalizwa na hiki?
Hapana, mimi nilikuja na maji yale. Nilikuja na maji yale ya kutoka Kimara Temboni kwa Kuhani Musa Richard Mwacha. Na nimeanza yale maji kuyafanyia kazi, kumwaga mwaga kwa wachezaji wangu, naona hata mipira inagonga gonga nondo hamna. Zote zinaingia golini. Kwenye hii haya mazoezi tunaona mafanikio tosha. Kwa hiyo hata kesho wachezaji wangu nayo nitawamwagia tena maji ya kutoka kwa kuhani, na imani kabisa wana Simba kesho tutapata burudani nzuri sana basi na shaka ina yote. Mimi ungeniona hapa nafanya mazoezi, isipokuwa alikuwa ananiletea vifaa mpaka saizi hajafika. Rafiki yangu yule Hassan Lete Mzungu. Nashangaa au ndo fiti na sio hataki watu niwaonyeshe mavituzi.
Hataki waone ile mipasi milioni.
Waone mipasi, na nimejipanga kudadadeki, niko vizuri kweli yani.
Namuona Mzalamu yuko ndani pale.
Kiungo ambaye hana tabu.
Rafiki yako Kisugu hajafika
Kisugu anatoka mbali, si wa Chalambe, si anatoka wapi? Sasa Mzalamu naye si katokea wapi? Lakini mimi na imani kabisa nikimwangalia Mzalamu au kesho si wa kumtegemea sana.
tena.
Maana yeye anakuwa kama traffic, anaonyesha nenda kule, rudi kule, kawa kama kocha. Labda kwenye technical bench wampe nafasi, lakini sio kwa sababu tumwanzishe jinsi ninavyomuona leo, we dakika zote hata jasho atoke. Sasa hapa bwana, ndugu yangu aukae hapa leo anitendei haki. Anitendei haki hata hapa moja pamoja mpaka jengewe ibanda.
Basi mimi nikushukuru sana basi. Mpaka aje bana.
Kaka hapa.
Asante sana.